Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana Yesu, Roho uliyekabidhiwa kanisa, ulichunge, ulitunze, ulilishe, ulihudumie, mfariji, msaada wa karibu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, wewe ambaye ni mtakatifu sana, sifa yako ni kuwa na utakatifu, sifa yako ni kuwa na rehema. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako pekee. Yesu uliye hai, ribo sakarabashinda robo sakarabashanda, katika jina la Yesu Kristo tunaliadhimisha jina lako, tunalibariki jina lako. Ee Ebeneza, ee Mwokozi, ee msaada wa karibu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba toba na rehema mbele zako. Tunasimama mikononi mwetu tukiwa na damu ya Yesu, e Bwana, inayotupa uhalali, inayotufungulia neema na mlango kusimama mbele zako. Damu ya agano jipya, damu ya mwana kondoo, damu ya thamani, damu ya Pasaka, katika jina la Yesu Kristo izungumze maneno mazuri kuliko damu ya Habili. Damu inene mazuri kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, jifunue katikati yetu, ingilia kati maamuzi yetu, fahamu zetu, fikra zetu, hisia zetu, utu wa ndani na wa nje, katika jina la Yesu. Wingu lako litukalie pekee, Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuja akutane na uweza wako, akutane na neema yako, akutane na baraka zako. Ee Yesu uliye pekee, weka mkono juu ya kichwa chako. Roho Mtakatifu, wewe ni kiboko cha roho zote chafu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, kila utando wa giza uliogubika fahamu za watu ili kwamba wasizukiwe na nuru ya Injili, tunachana kwa damu ya Yesu Kristo pekee aliye hai, katika jina la Yesu. Chanika sasa kwa jina la Yesu, chanika sasa, chanika sasa. Mawazo ya kutangatanga kwa jina la Yesu tunaangusha ngome za mawazo machafu, tunateka nyara ili kila fikra imtii Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, ulimi wangu ni kalamu ya wewe mwandishi stadi, mioyo yetu ni vibao vya nyama. Andika ufunuo wa neno katika jina la Yesu, ili Bwana tupate msaada wa kutembea utakavyo chini ya jua, tumalize mwendo salama na safari uliotuitia katika jina la Yesu Kristo pekee aliye hai. Asante kwamba uweza wa neno lako unapopita, wagonjwa watapona, wenye dhiki watapona, wenye shida watafunguliwa, waliokuja na simanzi na huzuni watarudi wamefarajika katika jina la Yesu pekee aliye hai. Asante kwa uwepo wako, kwa damu ya Yesu Kristo tunakuadhimisha na kukutukuza. Amen. Mshukuru kukuruhusu kuwa hai, mshukuru kukuamsha salama, mshukuru kukuleta. Ongeza makofi na vigelegele. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Yesu vile ametupa kibali na nafasi ya upendeleo kwamba tuweze kujifunza tena kile anachotaka kutufundisha. Haleluya. Tunaendelea na somo ambalo kichwa chake kinasema ili miujiza, ishara na maajabu na baraka za Mungu vilifunike kanisa au vionekane katika kanisa au vitendeke katika kanisa, lazima kanisa lifahamu na kufanya mambo yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe.
Tuliona ya kwamba kizazi tulicho nacho kina kiu na njaa ya kuona miujiza na ishara na maajabu na baraka za Mungu katika maisha yao. Na tuliona kwamba hawajakosea, wako sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wakati tulionao ni wakati ambao shetani anafanya kazi kwa kiwango cha hali ya juu sana, na anafanya kazi kwa spidi kubwa mno, na anafanya kazi kwa maarifa ya hali ya juu sana, kiasi ambacho kama uko chekechea kiroho huwezi ukafahamu anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kanisa linahitaji kumdhihirisha Yesu, kumfunua Yesu. Maanake kanisa linatakiwa lijenge mazingira ambayo Yesu atajifunua, atajidhihirisha kwa ishara na miujiza na maajabu na baraka zake. Bwana Yesu atusaidie. Huu ndio wakati ambao, kwa sababu shetani anafanya kazi kwa kasi na kwa kiwango kikubwa, shetani anakazana sana kujidhihirisha yeye, anakazana sana kujitambulisha kwa miujiza na ishara feki na maajabu, kwa kupitia waganga wake wa kawaida na waganga wake wa chuo kikuu, waganga wake wa kienyeji wa chuo kikuu. Waganga wake wa kienyeji wa chuo kikuu maana yake nini? Maana yake shetani ameboresha uganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji wako hadi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu wanalitaja kama wimbo. Halo. Kwa hiyo kanisa la kweli, yani mimi na wewe tuliookoka haswa, tunapotaka tuwaendee watu tuwaambie Yesu amefufuka, yuko hai, anaokoa na anaponya na atarudi mara ya pili na amekaribia sana kurudi, hatutakiwi twende kihistoria. Watu walioko sasa hawahitaji useme kutoka Korinto hadi Efeso ni kilomita kadhaa, hawahitaji ndipo uambie Yesu anaokoa. Watu walioko sasa wanataka ukisema Yesu anaokoa umfunue, wamuone. Na Yesu anaonekana kimatendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo kanisa linatakiwa lijue mambo ambayo likifanya miujiza, ishara na maajabu na baraka vitafunuliwa, vitatembea na kanisa. Usihangaike kuitafuta inapatikana wapi. Hello. Unatakiwa uhangaike kumtafuta Yesu anapatikana wapi, ujenge naye uhusiano sahihi ulio original, alafu yeye atafunua miujiza kwa sababu anayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenisikia? Na kanisa kwa kutojua tumekuwa tukihangaika kutafuta miujiza badala ya kuhangaika kumtafuta mwenye miujiza. Na kwa sababu ya kuhangaika kutafuta miujiza tumebambikwa na waganga wa kienyeji. Na ndio maana sasa utasikia kuna chumvi ya upako, kuna unga wa upako, kuna sabuni ya upako, kuna leso ya upako, kuna mkate wa upako, kuna tai ya upako, kuna heleni za upako, kuna mkufu wa upako. Utasikia nyimbo nyingi. Mimi sipingani nao, ila naweka viulizo vingi, ila nakupa angalizo wewe unahangaika kutafuta miujiza, badala ya kumtafuta Yesu mwenye miujiza, ukafahamu maelekezo anayokupa uyafanye. Ukishayafanya hayo maelekezo, miujiza automatically, miujiza ghafla inatokea. Na nilisema miujiza, Yesu hakusema watakaofanya miujiza ni manabii na mitume na wainjilisti na wachungaji na waimba kwaya tu.
Sema ishara hizi zitaambatana nao waaminio kwa jina lao, nao waaminio. Katika ile Marko 16 kuanzia 14 mpaka 16, 17 kule hakusema na ishara hizi zitaambatana na ninyi mitume, wewe Petro, hasasa wewe Petro na wewe Yakobo, hasasa na wewe Yohana na wengine. No, hakusema, alisema na waaminio. Haleluya! Mahali pengine Yesu anaomba katika Yohana 17 anasema siwaombei hawa, tunawaombea na watakaoamini baadaye. Maanake kila aliyeamini, maanake kila aliyeokoka, kila ambaye ni mpendwa, ni mtoto wa Mungu, ana hati miliki, ana certificate, ana hati miliki, ana certificate, ana leseni ya kufanya miujiza kwa jina la Yesu pekee. Haleluya! Maanake hivyo hivyo ulivyo, haijalishi ulali kwenye godoro, unalala kwenye mkeka, haijalishi unavaa yebo, hauvai temka tusoze. Yesu anataka akutumie kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba akikutumia kutenda miujiza umdharau mchungaji wako, umdharau kiongozi wako wa kiroho, umdharau kiongozi wa kwaya, umdharau mzee wako wa kanisa. No, no, no. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema na ishara hizi zitafuatana na kila amini. Na mimi naamini. Bandika mkono juu ya mtoto wako, mwambie sikia, shetani alikaa tumboni miezi 9 tumboni mwangu. Sikumzaa ili awe wa magonjwa, awe pango la magonjwa. Sikumzaa awe pango la walaguzi. Fungasha toka. Unasema ukijiamini. Sasa angalia, ili unachoamuru kiwe kinatokea, ndio hiyo tunajifunza. Kuna mambo nataka uyafahamu na kuyafanya. Jambo la kwanza nilisema, ishi maisha ya usafi wa kiroho. Ishi maisha ya usafi wa kiroho kila wakati. Jitakase kila wakati. Chukia dhambi na kutozifanya. Omba rehema na omba toba kila wakati. Haijalishi umeamka asubuhi, umeshinda mpaka jioni, umekaa chini, unachukua daftari, unaorodhesha dhambi ulizofanya, unaangalia, nimewaza vibaya? Hapana. Nimenena vibaya? Hapana. Kuna mtu nimemtukana? Hapana. Kuna jambo nimefanya baya? Hapana. Unapiga hesabu, unaona hakuna hata moja ulilokosea. Sikiliza, ukishapiga hiyo hesabu ukaona hakuna hata ulichokosea, unaposimama mbele ya Mungu bado unatakiwa umwambie, Mungu, kama kuna jambo lolote ukinitazama unaona alikupendezi, naomba unisamehe, unirehemu, unitakase, unioshe. Kama kuna jambo, kama kuna jambo, kwa sababu unaweza ukawa hujafanya dhambi yoyote, lakini Mungu akikutazama anaona kuna mambo alitaka uende spidi, ufanye kazi ya Mungu kwa spidi 100, lakini umefanya kizembe. Na Biblia inasema alaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Manake kama umetumika kizembe, inawezekana ulivyoamka leo Mungu alitaka kushuhudie watu 5 waokoke, 4 waokoke, 6 waokoke, hujafanya. Alitaka uombee uchumi, hujaombea. Alitaka uombee waliookoka jana wasimame, hujaombea. Mungu anahesabu kosa. Kwa hakikisha unajisafisha. Mimi huwa nasema kama nimeamka asubuhi nimeoga, kufika jioni hainipi loophole ya kulala bila kuoga. Inawezekana nikijicheki naona sijachafuka, lakini nikinyanyua kikwapa kuna perfume inatoka. Lazima nikaoge tu. Unapojitahidi kuishi maisha ya usafi wa kiroho, unachukia dhambi na kutozifanya, unaomba rehema kwa ajili yako, kwa ajili ya wanaokuhusu, kwa ajili ya mahali ulipo, kwa ajili ya kila eneo. Unatengeneza airport, unatengeneza uwanja wa ndege inaitwa ishara na miujiza na baraka na upako. Unatengeneza mazingira ya Yesu kujifunua kibabe na akadhihirisha uwepo wake. Lakini jambo la pili tulisema, fahamu jinsi Mungu anavyoongea. Ukishafanikiwa kuishi maisha ya usafi wa kiroho, jambo la pili, fahamu jinsi Mungu anavyoongea. Wengi bado hatujafahamu, bado hatujajua jinsi Mungu anavyoongea. Hebu sema jinsi Mungu anavyoongea.
Jinsi Mungu anavyoongea.
Huwa tunaimba Yesu kwetu ni rafiki. Amen.
Amen. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika ile Yohana, siwaiti tena watumwa, nawaita rafiki zangu. Mimi huwa nasema Yesu ni my lavanga, ni my sweetinga kuliko sweetinga yeyote chini ya jua na lavanga yeyote. Na mahali pengine Yesu aliongea maneno magumu sana, akasema mpendaye baba au mama au na kadhalika kuliko mimi, malizia pale. Najaribu kuonyesha kwamba Yesu upendwa nao kupenda, anakupenda kuliko unavyojipenda, kuliko mtu yeyote anavyoweza akakwambia anakupenda. Sijui mnanisikia, sijui mnanielewa. Inawezekana wewe ukajipenda, ukaoga, ukapuliza na perfume, ukaweka na kiatu, ukajikwatu, ukajicheki kwenye kioo, ukasema hapa nimetendea haki mwili wangu, ukaona umejipenda sana, ukalisha na maparachichi. Yesu anakuambia hujazidi anavyokupenda yeye, hujazidi. Haleluya, haleluya. Sasa sikia, ni ngumu sana huku duniani ukawa na rafiki ambaye hujui anavyoongea. Sema amen. Ni mbaya na ni ngumu na inasumbua, inatesa. Wewe ni kijana hujaoa, ukampenda binti wa kizungu ambaye hujui anaongeaje. Akisema this this maridhawa ati uelewi ndio nini. Alafu unatafuta mkalimani ili akalimani. Sikiliza, ukimtafuta mkalimani labda awe sijui wa namna gani, labda awe na yeye ameolewa na ameshaoa. Lakini ukimtafuta dada anaweza kavuruga, usimuoe huyo mzungu ili yeye huyo dada ndo aolewe nawe. Unaweza kumtafuta kijana anaweza kavuruga, usimuoe huyo mzungu ili yeye ndiye amuoe huyo mzungu. Mahali ambapo pakusema Shukuru amesema nakupenda sana wewe mzungu anataka kuoa, yeye atasema Shukuru amesema hakupendi, ila anasema ukubaliane na mimi ninaye kalimani ndiye nikuoe. Kuna makanisa yetu yalikuwa na wafadhili zamani wa kizungu, na yako mengine bado yana wafadhili. Sasa fikiria kanisa zima hamna msomi wa Kiingereza, mchungaji wenu hajasoma Kiingereza, mtunza hazina hajasoma Kiingereza, alafu mnaenda kuchukua mkalimani mahali fulani. Sikiliza, saa ambayo mzungu anasema nataka niwaletee magari 9, yule mkalimani kama sio mwaminifu atasema amesema nataka waletee gari moja, matano ni ya kwangu. Haleluya! Ili miujiza itendeke, ni kitu muhimu sana tukafahamu huyu Mungu anayetenda miujiza jinsi anavyoongea. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa sababu kuna saa wewe umezoea kumwomba Mungu atende muujiza wa kuponya mafua kwa kuweka mikono juu ya huyo mwenye mafua. Lakini kuna saa Mungu ataongea, atakwambiaje? Atakwambia leo usiweke mikono. Hebu usiweke mikono. Chukua maji ya moto kidogo mpe anywe. Ombea hayo maji, au ya vuguvugu au ya baridi. Sasa shida ya watu wanamkariri Mungu. Hebu sema wanamkariri Mungu. Kama jana alisema huyu anayeumwa tumbo muombee kwa kumdunga ngumi tumboni atapona. Ukishapiga ngumi ukakuta amepona, unachukua ndo style. Wote wanaoumwa matumbo. Haleluya. Ukifahamu jinsi ya Mungu anavyoongea, utakuwa kila ukitaka kuomba muujiza utendeke kwa mtu au kwako, utakuwa uko makini kuinua antena, maanake unamsikiliza Mungu. Leo Mungu unataka muujiza utendeke kwa staili ipi? Haleluya. Unajua nawaambiaga watu Musa kosa alilofanya. Hebu sema Musa kosa alilofanya. Musa kosa alilofanya, wengi hawajasoma vizuri pale, wanafikiri Musa alijiinua. Karudie tena kusoma. Amen. Amen. Kosa la Musa, alitumia uzoefu. Wana wa Israeli walipata shida ya maji mara tatu katika safari yao. Mara ya kwanza walipopata shida ya maji ya kunywa, Mungu alimwambia Musa, kata tawi la mti tupa kwenye maji, yatakuwa matamu. Ni kama kule kwetu Makete kuna mboga moja tamu inaitwa eliombo au elidubukizi. Ukipika elidubukizi au eliombo bila kuweka mmea mmoja unaitwa ondopolo au elilopolo, Kila hiyo mboga utajikuna mpaka ambako huwa hawajikuna. Lakini ukipika ile mboga inaitwa lidubukitsa weliombo, ukaweka na ule mmea unaitwa ondopolo, ukaweka mle ndani, ile mboga ni tamu. Yani hata ninavyoongea nimeikumbuka, ni tamu, hujawahi ona. Sasa sijui ndo maana aliyokuwa nayo Mungu anavyomwambia Musa aweke lile tawi kwenye yale maji. Alipoweka tu lile tawi la mti kwenye yale maji, maji hayakuwa machungu, yakawa matamu. Mara ya pili wamepata shida ya maji, wamepata shida ya maji. Angalia, Mungu hamwambii Musa tafuta tena maji machungu, kata tawi uweke kwenye maji yawe matamu. Mungu anamwambia temu hii nimebadilisha. Unaliona hili jiwe? Hebu sema hili jiwe. Unauona huu mwamba? Unaliona hili jabali? Akamwambia chukua fimbo yako, chukua na wazee wachache, kasimame mbele ya hili jiwe, lipige mara mbili, piga kwa kutumia hiyo fimbo, pam pa, alafu maji yatatoka. Akapiga, manake badala ya kupiga zitoke cheche, yakatoka maji. Nazungumza, lazima ufahamu jinsi Mungu anavo, lazima ufahamu anavyoongea. Haleluya! Haya ni mambo muhimu, mnisikilize sana jamani. Mara ya tatu ndo ile Mungu alimwambia Musa, nenda kwenye jiwe. Sema nenda kwenye jiwe. Ukifika kwenye jiwe, temu hii nimepandisha kiwango cha upako. Badala ya kukata tawi utupe kwenye jiwe au kwenye maji machungu, badala ya kupiga hilo jiwe na fimbo, mimi nimepandisha kiwango cha upako. Wewe fika, simama mbele ya huo mwamba, mbele ya hilo jiwe, lisemeshe, lina masikio linasikia, liambie wewe mwamba, toa maji. Alisema ukauambie mwamba utoe maji, nao mwamba utatoa maji, wewe utawatokezea watu watakunywa. Utawatokezea watu watakunywa. Kwa hiyo Musa aliposema tuwatokezee maji yenyi waasi, alinukuu maneno ya Mungu aliyosema utawatokezea watu maji wanywe. Sijui ni nini kilimwingia Musa, ningekuwa nafundisha ningekueleza. Musa ameondoka mbele za Bwana, anafika mbele ya jiwe, sijui amesahau, sijui ameamua kutoamini, maana kule mbele Mungu anasema kwa nini hamkuniamini ili kuniheshimu? Manake Musa hakuamini kwamba hivi nitaongea tu jiwe lisikie. Akapata shida, akaamua kutumia uzoefu. Hebu sema uzoefu. Akapiga jiwe mara mbili, maji yakatoka. Akasema hey, kweli kweli yametoka. Mungu alitoa maji ili kutunza heshima kati ya yeye Musa mtumishi wake na Mungu aliye hai. Hakutaka amharibie heshima, akaamua atoe maji, lakini alisema wacha hawa wanywe maji, wewe tutabanana huko chumbani. Alipotoa maji wakanywa, akamwitia ndani, akasema kwa nini hukuniamini na kuniheshimu? Unaona kule ufiki. Namaanisha nini? Usipojua Mungu anavyoongea, miujiza mingi itakusumbua. Hebu sema itatusumbua. Hebu sema itatusumbua. Nilisema Mungu anaongea kwa njia kama saba. Nataka niende haraka sana. Njia ya kwanza, Mungu anaongea kwa njia ya hisia, kwa njia ya ishara. Hebu sema ishara. Hebu sema ishara. Ishara ni alama ya maneno yasiyotamkika, yasiyosikika kwa sauti. Ishara ni alama ya maneno yasiyo. Wale wanaoangalia taarifa ya habari huwa wanaona kuna baadhi ya channel kuna kamtu pale pembeni kanapiga matakti, wakati yule anayetangaza unamsikia kenyewe kanapiga matakti, mara kafanya hivi vidole. Wewe mwingine huwezi ukaelewa. Hebu sema siwezi nikaelewa. Ila wale viziwi na bubu wamesomea, wanaelewa. Akifanya hivi anamaanisha amesema baba, akifanya hivi amesema mama, akifanya hivi amesema twende kusoma, akifanya, wanaelewa. Kwa hiyo Mungu naye huongea kwa njia ya ishara, yaani tunasema lugha ya ishara, lugha ambayo haina maneno ya kutamkika, ya kusikika. Kwa nini Mungu anaongea hivyo? Kwa sababu wapendwa wengi bado ni viziwi rohoni, wapendwa wengi bado ni bubu rohoni. Kuna watu tunakuwa tunasikia rohoni tukilala usingizi, tukiamka asubuhi tunakuwa viziwi rohoni. Kinachotufanya tuwe viziwi rohoni tukiamka asubuhi ni kwa sababu ya ubize wa maisha.
Ndio maana mtu anasema nilivyolala nilisikia sauti nasema amka kuomba, lakini nikitembeaga mchana sijawahi hata sikia siku moja sauti. Kuna wengine anasikia mara moja kwa wiki, wengine mara mbili kwa wiki, wengine mwezi huu atasikia masikio yake ya rohoni, mwezi ujao anakuwa kiziwi rohoni. Kwa hiyo asilimia 98 hadi 95 ya wapendwa tuliookoka dunia nzima, walio wengi Mungu anaongea kwa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwanza nilisema ni amani ya Kristo. Tuliona kwamba nasema amani yangu nawapa, amani niwapayo si kama ulimwengu utoavyo. Ishara hiyo hiyo tulisoma katika Kolosai 3:15, anasema amani ya Kristo iamue. Hebu sema iamue. Kuna mahali utamuuliza Mungu, Mungu, nimefikiri utakuja kwenye ndoto useme hujasema. Nimefikiri nitasikia sauti sijasikia. Nimefikiri utamtuma nabii sijaona. Mungu niamlie, nielekeze, nifanyaje hili jambo? Biblia inasema ili Mungu akuamlie anaongea kwa njia ya amani ya Kristo. Ndio maana Biblia inasema amani ya Kristo iamue. Ukishasikia amani ya Kristo, maanake ni Kristo mwenyewe. Wakisema shukuru, wakisema akili za Shukuru zimetuwezesha kujenga hii nyumba, maanake Shukuru mwenyewe ndiye aliyewawezesha kwa kutumia akili zake. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Unaposikia amani ya Kristo iamue ndani yako, maanake Kristo atakuja kukuamlia, atakuja kusema na wewe kupitia amani yake aliyokupa. Kwa hiyo sikiliza sana amani ya Kristo ndani. Kuna jambo unaweza ukawa unaambiwa ufanye, alafu ukaona kuta kila ukitaka kufanya unapata amani. Ujue Mungu amekupa go ahead. Ujue Mungu amesema ndio, fanya hilo jambo. Lakini ukiona kila ukitaka kufanya unakosa amani, ujue Mungu anatumia amani kukusemesha kama ishara kwamba usifanye unachotaka ufanye. Haleluya! Haleluya! Mungu atusaidie. Mungu akiongea sana kwa amani ya Kristo, tulipita jana tuliona. Akiona hujasikia, hebu sema hujasikia. Hebu sema sijasikia. Maana yake unapokuwa hujasikia, maana yake tayari umeingia kukosea. Maana yake tayari umeshakosea. Kwa mfano, ulikuwa unamuuliza kesho nisafiri nisisafiri? Nisafiri niende mahali fulani nisiende? Umelala usiku unasubiri labda wote ndoto ya kuambiwa usiende au uende. Unashangaa ndoto hujaota. Lakini kila unapotaka kunyanyua begi uondoke, unashangaa unakosa amani. Unakosa amani mpaka mwili unatetemeka. Haleluya. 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 Kuna mambo mawili pale. Inawezekana Mungu anakuzuia usiende, au inawezekana Mungu anataka umuulize kwa nini unakosa amani. Inawezekana anataka uende, ila kabla hujaenda vunja roho ya ajali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, unapokuwa unakosa amani, unapotaka uondoke uende kwenye safari, maanake Mungu anakuambia tulia kwanza, au usiende kwanza, au hojiana naye kwanza. Sasa ukifosi ukaenda huku unakosa amani, utashangaa umefika, umekaa kwenye gari, gari utashangaa linachelewa kuondoka. Utashangaa baadaye, badala ya kuendelea kukosa amani, Mungu anaanza kuongea kwa ishara ya pili. Maana amani ya Kristo ni ishara ya kwanza. Anaanza kuongea kwa ishara ya pili, anaongea kwa huzuni. Unakuta imekuja huzuni, unasikia huzuni ya ajabu sana. Ukishaona taa ya huzuni, indicator ya huzuni imewaka ndani, ujue tayari umeshakosea, hujatii alipokusemesha kwa njia ya amani. Na hiyo huzuni ikija, ujue Mungu anakusemesha kwamba umeshanikosea, tubu, rudi magotini, tubu. Ukisha tubu, otherwise kama gari limeshaondoka, Mungu akurehemu tu, akuepushe na mabaya. Au ukisha tubu, Mungu atakwambia uondoke, urudi, uteremke, urudi nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa mpaka hapo?